Sasa tuna kata 40, vijiji 138 na kata iliyokuwa imepata changamoto hiyo ndio hii peke yake ya Ruaha. Maeneo mengine tulifanya na tukamaliza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo hii tutamaliza hapa Ruaha kwa amani kabisa. Kata zote zilifanya siku ya jana tarehe 27 mwezi wa 11 kama ambavyo ratiba ya awali ilikuwa inaonyesha. Na kimsingi ni kwamba mambo kama haya yanapojitokeza tukaona kuna tishio la uvunjifu wa amani, inakuwa sio busara kuendelea kung'ang'ania kufanya hilo zoezi alafu tukaleta athari kwenye eneo, inakuwa haimsaidii mtu yoyote. Kwa busara ilikuwa ni kutumia kanuni zetu ambazo zinaturuhusu kimsingi kufanya hairisho ili watu warudi kwenye hali ya kawaida, alafu na tuhakikishe kwamba yale maeneo ambayo tunaona kulikuwa kuna changamoto ya amani tunavijulisha vyombo ambavyo vina jukumu la kusimamia haya mambo, na kama ambavyo ametusaidia leo mkoa pamoja na wilaya. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu, haya mambo yameenda salama na tunategemea tutayamaliza salama. Hoja ambayo sisi tuliambiwa tulipokuja kwenye vikao ndio hiyo kwamba wao wanadai kwamba vifaa vilivyokuwa ndani ya ofisi za kata vilikuwa havijitoshelezi, kwa maana havijitoshelezi kuendelea na zoezi, kwa hiyo wasingeviruhusu vitoke mpaka vio vimekamilika. Lakini hoja yangu mimi iko hapo hapo kwamba vifaa vilivyoletwa kwenye kata vinajumuisha mahitaji ya vifaa kwenye maeneo mengine yote, vijiji na vitongoji. Na pale sehemu ya kata sio sehemu ya kukagua vifaa vya kila kijiji na kila kitongoji. Pale huwa tunafikishia tu siku moja kabla ya uchaguzi kwa lengo kuu la kuvilinda viwe salama kwa siku ule kabla siku ya uchaguzi. Alafu alfajiri ya siku ya uchaguzi vinahamishwa kupeleka maeneo mbalimbali ambako uchaguzi ndipo unafanyika. Kwa sasa kuzuia vifaa kwenye eneo moja la kata, maanake ndio maana unaona vijiji vingine na vitongoji vingine vikashindwa kuendesha zoezi la uchaguzi. Kwa hilo ni jambo ambalo halikuwa la kufurahisha sana, lakini nadhani watu wote tunajifunza, wao wamejifunza na sisi tumejifunza namna ya kutatua matatizo kama haya siku zijazo. Jua, maanake unajua kwenye uchaguzi kuna mambo mengi na watu wengi wana interest nyingi. Kwa sababu busara pia bado ni kwamba hata kama una hisia negative, lakini bado busara haikufanyi kwamba uzuie kitu ambacho kinanyima haki ya watu wengine. Kama ambavyo nimeeleza kwamba bado kwenye vituo ambavyo tulikuwa navyo wananchi walikuwa wamekwenda. Kwa mimi inanipa picha ya kwamba wananchi walikuwa tayari kwa zoezi la uchaguzi. Hii ya watu wachache kwenda kuzuia vifaa visitoke kwenye eneo la kata, hii ni watu wachache ambao nia yao haikuwa nzuri, kwa sababu wangeacha vifaa vifike huko na hao wananchi wanaokuja kupiga kura kama kuna dosari wangeiona wakati wanapiga kura, na kwa sababu tumekuwa na utaratibu wa kujadiliana na viongozi na wagombea kama kuna changamoto, bado wangekuwa na fursa ya kuangalia nini cha kufanya wakati huo. Lakini kuzuia kwa mfano kama hivyo kuleta fujo, mtaona hata mimi nilivyokuwa naongea nao, sikuwa naongea nao kwenye hali ya kawaida. Kwa kuna matusi pale, kuna kejeli, kuna nini. Lakini sasa lazima usimame pale na lazima tuchukue hatua ambazo zinahakikisha kwamba wananchi hawakosi fursa ya kuchagua viongozi wao. Kwa ndio maana tukaona busara tuahirishe kwanza ili kila mtu ashuke chini, awe na utulivu, na tuimarishe ulinzi kwa ajili ya watu wote ambao wana nia njema na wanapenda kushiriki uchaguzi. Sasa hilo ndio jambo ambalo kama viongozi tulilifanya, na ndio maana leo tuko hapa, tumeshinda kutwa nzima, tunahakikisha kwamba hili zoezi linaenda vizuri, liishe vizuri, ili wananchi walio wapate haki yao.